Kichwa cha somo la leo utaandika namba moja. Namba moja, yani hiyo kichwa ina vichwa vitatu, sawa? Kichwa cha kwanza utaandika kwa herufi kubwa, kupata picha ya rohoni. Halafu chini yake andika kichwa cha somo jingine namba mbili, andika namba mbili. Namba mbili umeandika eh? Kutembea na picha ya rohoni. Namba tatu andika kupoteza picha ya rohoni. Tunapoongelea picha ya rohoni, tunaongelea jambo la imani. Imani ni picha ya rohoni. Imani ni picha ya rohoni anayoipata mtu. Imani ni picha ya rohoni anayoipata mtu baada ya kusoma neno la Mungu au kulisikia neno la Mungu. Anayoipata baada ya kusoma neno la Mungu au kulisikia neno la Mungu, inayompa mtu ujasiri, inayompa mtu ujasiri juu ya Mungu na nguvu zake. Inayompa mtu ujasiri juu ya Mungu na nguvu zake. Imani ni picha. Hii picha inakuja kwa mtu baada ya kuwa amesoma neno la Mungu ama amelisikia neno la Mungu. Hii picha inampa mtu ujasiri juu ya Mungu na nguvu zake. Na ndio maana imani inapoingia, ukamilifu wa imani ni picha ambayo mtu anaipata juu ya Mungu. Ile picha anayoipata juu ya Mungu, anapoitoa na kuiweka kwenye maisha, ile picha inaanza kuonekana kwenye mifumo ya huyo mtu. Ndipo hapo kwenye Biblia inasema imani yenye matendo. Ni picha katika ulimwengu wa roho unaoipata. Alafu ile picha unaitoa na kuanza kuiishi. Ile picha unaitoa na kuanza kuishi. Picha katika ulimwengu wa roho. Ninapoiongelea picha, ni kitu ambacho huwa kinakuja kwa mtu awaye yote anaposikia kitu. Ni picha inakuja kwa mtu yote anaposikia kitu ama anaposoma kitu. Kuwa kuna picha inakuja. Hata hizi hadithi na shuhuda tulizokuwa tukizitoa hapa, mtu anaweza akawa hajafika sehemu, lakini akawa anasikia, halafu anaitengeneza picha ya huko aliko. Anaitengeneza picha. Tunaposoma maandiko hatujawahi fika mbinguni, lakini tunaiona picha ya mbinguni kupitia maandiko. Tunaanza kuiona picha. Na ndio maana Biblia inasema imani huja kwa kusikia, kusikia kutokanako na neno la Kristo. Maana yake nini? Unaposikia unatengeneza picha. Ile picha inakupa we nguvu. Picha hii ya imani, nataka uandike hivi. Sema picha hii ya imani kwenye daftari lako. Picha hii ya imani ikiumbika ndani ya mtu, inambadilisha mtu mitazamo yake. Inambadilisha mtu mitazamo yake.
Na kuathiri mambo kadha wa kadha, na kuathiri mambo kadha wa kadha, ikiwa ni pamoja na maamuzi ya mtu huyo, tabia ya mtu huyo na msimamo wa mtu huyo. Wangapi wanajua Mungu ni mwaminifu? Ulijuaje? Ulijuaje kwamba Mungu ni mwaminifu? Kwa kusoma neno, si ndio? Jinsi unaposoma neno ndio unapata picha. Sawa sawa. Na juzi niliwaambia nikasema hivi, kuna baadhi ya makanisa wana discourage agano la kale. Wanasema tuko kwenye zama agano jipya baada ya Kristo, kwa hiyo hatuhitaji kuyasoma mambo kabla ya Kristo. Ni upotoshaji. Agano la Kale toka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kimemzungumzia Yesu. Yesu alikuwepo toka siku ya uumbaji. Mungu akasema, alitamka neno na iwe nuru. Alitamka neno, neno ni Yesu Kristo. Kwa kwenye uumbaji Yesu Kristo alikuwepo, lakini kwenye agano la kale hawajamwandika Yesu akasema hivi. Lakini katika kusoma unapata picha kwamba Yesu alihusika toka siku ya mwanzo ambapo kuna uumbaji wa mbingu na nchi. Yesu alikuwepo. Hiyo picha lazima uipate, lakini huwezi ukaipata sehemu yote mpaka uwe msomaji mzuri wa maandiko. Ndio unapata picha. Ile picha inakutengenezea wewe ujasiri wa kwamba sintakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Ulipata wapi ujasiri ya kwamba hutakufa? Hiyo picha umeipata wapi? Kwenye neno. Inakuja kama picha. Na ndio maana ukisoma neno ukikosa picha, hiyo neno bado halijawa msaada kwako. Na ndio maana unaposoma neno lazima uwe unasoma neno, katikati yake unatafuta kuiona picha, ndio itakao kusaidia. Ile picha ndio itakao kusaidia wewe wakati wa shida. Ile picha ndio itakao kusaidia wewe wakati wa dhiki. Ile picha ndio itakao kupa nguvu ya kumsogelea Baba. Picha ulionayo. Tunatumia picha tulizo nazo zilizoumbika katika neno kwenda kuchukua uponyaji kwa Bwana. Tunatumia picha tulizo nazo kupitia neno kwenda kuchukua utajiri kwa Mungu. Tunatumia picha tulionayo katika ulimwengu wa roho tunayoipata kwenda kuchukua amani kwa Bwana. Ukikosa picha utaitafuta amani sehemu nyingine. Ukikosa picha utatafuta utajiri sehemu nyingine. Ukikosa picha utaona kama hakuna wokovu katika kazi ya msalaba. Wokovu wako upo kuwa na vitu. Ukipata picha. Na ndio maana tunaona watu wengi waliomsogelea Yesu wakapata mambo makubwa kwa Yesu, walikuwa wanaenda na picha zao, wanaenda na picha zao, sawa? Kwa ajili ya muda, lakini nikisoma utanielewa. Story ya mama aliyekuwa akitokwa na damu kwa miaka 12. Nadhani kila mmoja anaielewa na utaenda kusoma. Anasema yule mama alianza kuipata picha kabla hajakutana na Yesu. Anasema hivi, kwa maana aliadhimia ndani yake ya kwamba nitakapogusa pindo la vazi la Yesu nitafanya nini? Nitapona. Ile ilikuwa ni nini? Ni picha. Wakati Roho Bwana ananiambia leo, hili somo leo Bwana amenipa, wakati ananiambia akaniambia utakutana na upingamizi mkubwa sana. Kwa hata nilivyochelewa leo kuja hapa nilikuwa najua, kwa sababu kuna picha inaenda kuumbika kwa watu leo, itaenda kuwapa wokovu ambao hawajawahi kukutana nao hata siku moja.
Kwa sababu ile tu kwamba umeokoka si kitu cha ushindi sana. Kinachokupa ushindi ni picha. Ile picha inayoumbika ndani yako, kujua wokovu, ile picha, kuwa na ujasiri, kwa sababu ile picha inatengeneza ujasiri wa kwenda kuzichukua baraka zako kwa Bwana na kuzifanya ziwe zako. Ukikosa picha, hubebi baraka hata kama ni ya kwako. Haleluya. Tupo kanisani, kazi kubwa ya kuwepo kukusanyika mahali hapa. Unadhani kazi moja kubwa ni nini? Kwa nini tunakutana? Inaweza ikawa kuna sababu nyingi sana, lakini kikubwa kinachotufanya tukutane ni ile tu unapoondoka mahali hapa, unaondoka na picha tofauti juu ya maisha yako rohoni. Hii picha inakuja wakati gani? Biblia inasema picha hiyo inakuja kwa kusikia. Kwa kusikia. Kwa kusikia. Na ndio maana watu wengi tukikaa na mimi sehemu, sasa tukawa tunapiga story, piga story. Nataka ukija na mimi siku ukipata nafasi tunakaa tunaongea, usije tu, jiangalie ulicho nacho kabla ya kuja, jiangalie utakachokuwa nacho baada ya kuondoka. Sawa sawa. Ndio utaelewa kwa nini Paulo anasema natamani kuja kwenu Roma, ama natamani kuja kwenu Rumi tupate kushirikishana karama za rohoni. Ndio utaelewa karama za rohoni nini? Ni picha inayoumbika ndani ya mtu baada ya kuwa wamekaa na mtu na kuzungumza mambo fulani ya kiroho. Kuna picha zile ni karama, zinaweza zikahama kutoka kwangu zikaja kwako na za kwako zikaja kwangu kupitia kuongea. Picha inaumbika. Wangapi mlishawahi simuliana stori za kutisha usiku, alafu ile picha inaanza kukusumbua? Ishawahi kutokea? Ama wale mnaoangaliaga sinema za kutisha usiku, unajikuta ile picha inaanza kukusumbua. Unajikuta mwanaume mzima unaamka usiku, mke wako anasema tulia baba, tulia, tulia, unahema, hadi unapoteza test ya kuwa mwanaume. Mwanaume gani unaota ndoto unarusha miguu? Ndoto gani hizo? Na house girl yote ndoto gani? Unapoteza ladha ya kuwa mwanaume. Mwanaume na vile unaota ndoto unatingisha kichwa tu namna hii. Ndio wanaume. Sawa sawa. Mwanaume hutakiwi kuna watu unaongea. Unahitaji unaongea mwanaume, unapoteza ladha kwa mke wako na mnyima ujasiri. Hata kwenye vikao vya familia akiona unasinzia anaanza kusema Mungu wangu, anataka uwe, anasinzia kwa anaweza kaondoka yule. Mke wake zetu anatuvumilia, anabeba mengi. Na ndio maana usishangae mke anang'ang'ania, naomba nikae hapa karibu na yeye. Kila akienda naomba, pisheni kaa, nataka nikae naye. Anajua huyu akisinzia huyu hakawi kwanza kuongea mambo mengine hapa. Unapoteza ladha ya kuwa mwanaume kwa ajili ya mapicha unayoyapata. Mwanaume hata ukisinzia ukiota unatingisha mguu namna hii. Ndio ndoto za wanaume. Unaota unatingisha kichwa namna hii, unawaza familia yangu itakula nini? Ndio namna hiyo. So unaota tu unaongea kirugaruga, ye ro rashi hi hi. Mwanaume hutakiwi kuota mangamngamu ya namna hiyo. Unapoteza ladha kwa mume wako, kwa mke wako. Haleluya. Lakini yale mandoto mengine yanakujaga baada ya kuwa mapicha mengine mmefanya nini? Umeangalia mapicha, ukiangalia kitu ama ukakisikia kitu kinaumba picha. Na ndio maana Biblia inasema kuna aina tatu za nini? Za ndoto. Sawa sawa. Biblia inasema aina ya kwanza inaainisha kwamba ni ndoto inayotoka kwa nani? Kwa Mungu. Aina ya pili ya ndoto ni ile inayotoka kwa nani? Kwa shetani, na ina maelekezo ya kipepo. Umeota umeng'atwa na nyoka, unaamka asubuhi mguu unaanza kuvimba, ni ndoto za kichawi zile. Na aina ya tatu ya ndoto ni ile inayotokana na mapicha ya mchana yanaenda ku play usiku. Na hayo yameainishwa kwenye Biblia kwamba ni aina ya ndoto ambayo inakuja haina ujumbe wowote, lakini ni mapicha picha tu ambayo unayaangalia. Nini maana yake?
Kila unachokisikia kinaenda kutengeneza picha katika ulimwengu wa roho. Ile picha inaweza ikakusaidia kama ulisikia neno la Kristo, inaweza ikakuharibu kama haukusikia neno la Kristo. Na ndio maana Biblia inasema jihadharini jinsi msikiavyo. Kwa nini Biblia inatoa maelekezo ya kujihadhari jinsi unavyosikia? Kwa sababu kila unachokisikia kinatengeneza picha. Sikiza nikwambie, no matter giant, haijalishi wewe ni giant kiasi gani, utakuwa giant kutokana na unachosikia. Utakuwa giant kutokana na unachodhibiti kutokusikia. Ndicho kitakachokufanya we giant. Hauwezi ukawa giant kama unasikiliza kila kitu, kwa sababu ndani humo kunakuwa kuna mvurugano wa picha. Picha zinakuwa hazisomeki. Kwa hiyo leo ukiniambia wewe ni giant mkubwa wa kiroho, ninaangalia how sensitive kwenye kusikia, kwa sababu kila unachokisikia kinatengeneza picha. Ndio hii tunaiongelea leo. Picha yako ikoje? Na ndio maana haiwezekani ukakaa ukawa unamsikiliza mganga wa kienyeji na unaenda unamsikiliza na mchungaji kidogo. Sawa sawa. Na ndio unakutana na shuhuda hapa, mtu anakuambia kwamba namshukuru Mungu kwamba nilikuwa naumwa nikatumia mitishamba na sasa nimepona. Sawa sawa. Ni picha. Unakuta zinaanza kugongana picha kutokana na kuto kutengeneza picha ya aina moja. Kuna mtu mmoja ananielewa? Kuna mtu mmoja ananielewa? Ukiangalia kwenye Biblia utakutana na ile story ya yule akida wa jemedali wa jeshi la Kirumi alimwendea Yesu. Takupa hiyo mistari utaenda kuisoma. Alimwendea Yesu akamwambia, ninaomba uje umponye ndugu yangu. Akasema sawa, nitakuja kukuponya. Alivyokuwa akija akapata picha, akaielezea ile picha, akasema hivi, hustahili wewe kuingia kwenye nyumba yangu. Akasema hivi, tuma neno. Halafu akasema hivi, kwa nini utume neno? Akaieleza picha anayoipata, akasema hivi, kwa sababu hata mimi pia ni jemedari katika kikosi cha Kirumi. Chini yangu kuna watu, nikiwaambia nenda huenda, nikiwaambia rudi hurudi. Hiyo ndio picha ameipata. Akasema hata wewe ninajua ni jemedari katika kikosi cha mbinguni, chini yako unao malaika na nguvu za Mungu zinakaa kwenye neno lako. Litume neno, litume neno. Yesu akaangalia ile picha, akawaita wote waliokuwa pale, akasema sikiliza, katika wote nyinyi naotembea na ninyi na katika Israeli yote sijaona picha kama iliyosomeka kwa huyu jemedari wa Kirumi. Ni picha. Alikaa hapa akajiangalia, hivi mimi nikimwambia yule njoo, chuchuma, anachuma, nyanyuka, njoo, rudi hatua mbili, nenda, anaenda. Huyu na yeye katika ulimwengu wa roho ana nafasi kama nilionayo mimi. Mimi sistahili kuenda sehemu ili watu watii kauli yangu. Nikituma neno watu wanatii. Kwa nini na yeye asitume neno mgonjwa wangu akapona? Saa ile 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 picha ilizalisha nguvu ya uponyaji kwa yule kijakazi wake. Saa ile ile yule kijakazi wake akapona. Sikia nikwambie, utapona kwa picha unayoitengeneza kwenye ufahamu wako. Bila hiyo picha, hiyo picha ikikosekana, shida yake ni kubwa. Lakini naongelea kwa habari ya picha. Wangapi wamenielewa kwa habari ya picha? Umenielewa kwa habari ya picha? Shetani unadhani wao anapambana na nini? Asante sana. Kuna wachache hapo wamejibu haraka hapo wamenipatia. Shetani anapambana nini? Na picha. Unaweza ukaichukua ukaiweka kwenye maisha yako, eh? Unaangalia aliyeshinda hivi, alishinda kwa kulinda nini? Picha. Haleluya. Na ndio maana kichwa cha somo la leo cha kwanza kinaitwa nini? Kupata.
Na ndio maana kwa mfano tunapofundishwa Bwana, Bwana, lazima upate picha ya huyo Bwana ni nani. Sawa sawa. Ndio maana akajiita kwamba yeye ni Jehova. Lazima ukitaka kulitumia neno Jehova upate picha ya Jehova ni nani. Usione mtumishi anakuja na kushika mkono namna hii, nguvu za Mungu zinatembea, halafu aongea anatembea. Kuna picha anayo. Kuna picha anayo. Na ndio maana nilishawahi itwa na viongozi wakubwa wa dini hizo, wakaniambia, wewe mbona unapoombea watu hatukusikii unapiga kelele na kuombea? Wewe unafika unawagusa watu, na muda mwingine waliona clip unafanya hivi, wakauliza kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unafanya? Kinachotokea ni nini? Akasema haiwezekani mambo hayo kutokea. Ukifanya hivi tunajua wewe utakuwa umemwambia yule, ukifanya hivi basi uende huku. Nikaambia mnaona mnavyoangamia kwa mapicha yenu. Mimi ninatumia picha niliyo nayo. Na ndio maana kama mmeshaona kwenye deliverance ambazo zinafanyikaga hapa, unaona kuna mawasiliano ya nguvu ya Mungu iliyo ndani yangu na mapepo yaliyo ndani ya mtu. Yale mapepo hayahitaji kusikia ninapiga kelele sana, ila huwa yanachunguza huyu mtu ana picha gani ya Mungu wake. Picha ya Mungu wake. Na ndio maana wale wapelelezi wote waliona majitu, lakini picha zilitofautiana. Aliyokuwa nayo Joshua na Caleb sio waliokuwa nayo wale 10. Picha zimetofautiana. Majitu ni yale yale, si ndivyo? Hakuna, hawakusema nyinyi tatizo lenu hamkupita njia yetu. Walikuwa wanaenda wote kwa pamoja namna hii. Hawakuachana, hawakugawana. Kama wangegawana tungesema hivi, yamkini walikopita kina Joshua na Caleb siko walikopita wale wengine. Kwa hawa wameona picha ambayo wenzao hawajaiona, lakini walikuwa wakienda kwa pamoja. Kama hivyo unaponiona hapa, wote mnaniona. Wote mnaniona. Kwa kama kuna mtu atakuwa na tafsiri ya picha yake, mwingine atakuwa na tafsiri nyingine, lakini kwa mtu yule yule mnayemuona. Na wale waliona majitu yale yale, lakini tafsiri, picha zikawa tofauti. Joshua na Caleb waliyaona majitu, lakini hawakupoteza picha ya Mungu wao. Wale wengine wameyaona majitu, wakapeleka picha ya majitu na picha ya Mungu ikaondoka. Na ndio maana kesi ya Mungu na wale watu ni kwa nini picha? Mlipoyaona majitu, picha iliondoka. Picha. Kichwa cha somo la kwanza kinasemaje? Asante sana. Ya pili nasemaje? Tukiongea kwa habari ya kutembea na picha ya roho, tunaipata kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya kwanza mstari wa 37. Inasemaje? Haki ya Mungu. Mtu mmoja asome. Umefika? Tusomee mama.
Warumi ngapi?
Sura ya kwanza 37.
37. Inaishia 32.
Inaisha 17, sorry. Sio 37, 17.
Amina. Warumi sura ya kwanza mstari wa 17 inasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Asante. Kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Anaongelea kwa habari ya mwenye haki kuishi na imani. Imani ni nini? Kusoma Waebrania 11 mstari wa kwanza. Waebrania 11 mstari wa kwanza. Anasemaje?
Waebrania sura
11.
11 mstari wa kwanza inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Asante. Rudia tena.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Anaposema imani ni kuwa na uhakika, uhakika ni nini? Tunapoongelea uhakika ni nini? Asante. Ukitaka uelewe swala la imani, kwenye uhakika weka picha. Kwa sababu anasema hivi, ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwa, ama kwa lugha nyingine anasema ni kuwa na picha halisi ya jambo linalotarajiwa. Hapa anasema ni bayana, yani kwamba una picha halisi, ndio maana yake ya bayana. Ile picha ni picha halisi ya mambo ambayo bado hayajakufikia wewe wala hayajatokea, lakini wewe una picha halisi. Jinsi picha inavyozidi kuumbika ndivyo ubayana unavyozidi kuonekana. Kuna mtu ananielewa au nampoteza mtu?
Amen.
Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Tunaenda sawa sawa? Unapokuwa na uhakika, uhakika ni picha unayoipata. Nina uhakika huyu mtu atanibariki. Nina uhakika huyu mtu atanipa fedha. Nina uhakika Mungu hataniacha. Nina uhakika Bwana atanitetea. Ni picha ile. Nina uhakika katika hili Bwana atanivusha. Ni nini?
Ni picha.
Ni picha. Ukiikosa hiyo picha, Mungu hayupo. Mungu anatembea kwenye picha ulionayo. Na ndio maana ukitaka kuelewa, kisome vizuri maandiko, utakuta Biblia inaeleza hivi. Yesu alivyokuwa akikutana na wote waliokuwa wakiumwa, alikuwa anawauliza, unataka nini? Hivi swali, unadhani Yesu alikuwa hajui anachokitaka?
Anajua.
Tuongee ukweli, Yesu alikuwa hajui anachokitaka?
Anajua.
Kama anajua anachokiwaza, atashindwa kujua anachokitaka? Anajua, lakini alikuwa anauliza, unaamini? Kwa nini alikuwa anauliza unaamini? Anataka kujua picha ulionayo ili atembee kwenye hiyo picha sawa sawa na picha ulionayo.
Amen.
Ndio maana akasema hivi, unaamini? Akasema naamini. Akasemaje? Pokea sawa sawa na kuamini kwako.
Amen.
Na wengine ametumia lugha ya kwamba imani yako imekuponya. Maana yake ni nini? Picha yako imefanya nini? Imekuponya.
Amen.
Kuna mtu mmoja anaelewa?
Amen.
Kuna mtu mmoja anaelewa?
Amen.
Giant, tumesema giant. Giant katika roho sio yule anayejua kuomba haraka. Giant katika roho sio yule anayejua tu unaona amekaa namna hii anasoma Biblia asubuhi hadi jioni, anasema jamani jamani jamani, watu wanamjua yule akikaa pale akisoma Biblia ni asubuhi mpaka jioni. Sikiliza, haijalishi umesoma asubuhi mpaka jioni, ugiant wako ni ile picha utakayotoka nayo pale. Na ndio maana muombee sana mme wako na mke wako anaposoma Biblia, mwambie Mungu, ninaomba mke wangu atoke na picha ya anacho kisoma, la sivyo anaweza akasoma Biblia halafu akitoka pale anakuja kukukwaza zaidi. Mme wako unakuta ametoka kanisani, anakuja unafungua mlango, kofi. Ametoka wapi? Na ameshika nini? Sikia, tuliokomaa kiroho na watu wazima katika roho tutasema, ameshika Biblia anampiga mtu kofi. Kushika Biblia kwa ni nini? Kushika Biblia ni nini? Issue ni picha unayoisoma, umepata picha. Ile picha ndio inayoitwa imani. Inaumbika baada ya mtu kuwa amepata nini? Picha ya alichokisoma. Shalom washindi. Unaweza kuwa Mkristo wa miaka mienda rudi ukawa hujapata picha. Unapata point? Unaweza kuwa Mkristo na ukakosa nini? Picha. Unaweza kuwa kiongozi na ukakosa picha, na ndio maana tunataki nguvu za giza kwa picha tulizonazo. Na kila siku tuna update picha zetu katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana tukitembea namna hii mapepo yanakimbia. Usidhani tu yanamkimbia kila mtu. Hata wewe unaweza kutembea mapepo yakakimbia. Maintain kutengeneza picha humo ndani.
Amen.
Wewe ni nani? Huwa nawafundisha kila siku hapa na mara nyingi huwa narudia. Nasema hivi, kati ya kitu ambacho mimi kila siku kabla sijalala lazima nijinoe kwamba mimi ni nani. Mimi ni nani? Hivi Mungu ananichukulia mimi ni nani? Mbingu zinaniona mimi ni nani? Katika ulimwengu wa roho mimi ni nani? Na ndio maana Yesu aliwauliza wanafunzi wake. Usidhani ya kwamba alikuwa anauliza tu kwamba walikuwa hawana muda. Ilikuwa ni kitu muhimu sana anataka kukijua kwenye jamii anayoihudumia. Ilikuwa ni kitu muhimu sana kukijua kwenye jamii anayoihudumia. Anasema watu wananiita mimi ni nani? Sio kama mnaelewa. Akasema hivi, wengine wanakuita wewe ni Yeremia. Pata picha, unahudumiwa na Yesu unamuona kama Yeremia. Picha ya Yesu unaona huyu ndio Yeremia mwenyewe. Pata picha. Wengine akasema wengine wanakuona wewe ni Yohana Mbatizaji. Angalia, kuna mafuta ya Yohana Mbatizaji aliyotumia kuwahudumia watu na kuna mafuta ya Yesu. Ukiwa kwa Yesu alafu kawa na picha ya Yohana Mbatizaji, hupati mafuta ya Yesu. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Picha. Mtu mmoja juzi juzi hapa alikuwa ananisimulia ofisini, amekutana na changamoto, alafu kwenye ibada anaona mimi ndio nawahi kwenda ibada ya Mbutu, akaambia mimi nawahi gari lake. Najua huku watanizuia nisionane na mchungaji kwa sababu anajiandaa kwenda, mimi nawahi kwenye gari lake. Akasema huyu lazima atapita kwenye gari hili, ataendesha, atakanyaga kwenye hichi kitasa. Akashika kile kitasa, akasema ninapokea neema kutoka kwa Bwana kupitia mtumishi wake, atakapogusa mahali hapa na mimi naenda kupokea ushindi. Alafu akaondoka zake. Kuna mtu anayelinda gari hapo? Na wala msiwasumbue watu mkiona wameshikilia magari. Wengine wana mapicha yao, wanachukua uponyaji wao. Akawa anakuja ananishuhudia, ananiambia hivi, baba, kesho yake niliona neema isiyo ya kawaida. Niliona neema isiyo ya kawaida. Mungu alinihudumia, mafuta yasiyo ya kawaida alikuwa anatembea na mimi. Anakuja kunishuhudia, ananiambia hivi, nilikuwa nachungulia nione yule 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 yule, ehe, kashika, kwisha habari yake. Na akaondoka na amerudi na ushuhuda. Picha, sikia nikwambie, kila picha utakaoipata juu ya Mungu, mafuta yanamwagika kwenye ile picha. Umenielewa? Kila picha utakayoitengeneza juu ya Mungu, mafuta yanafanya nini? Na kila unapoendelea kutembea kwenye ile picha katika ulimwengu wa roho, unapoenda kutembea kwenye ile picha, neema ya Mungu inazidi kukuhudumia. Na ndio maana unajua usiogope kudharauliwa na watu, kwa sababu picha unayoiona wewe sio picha anayoiona mwingine. Sawa sawa, wewe una picha yako. Na ndio maana unakutaga mtu mwingine anasema nyinyi hamuoni, yule anaingia, yule anaingia. Wengine wanaambia kunywa Panadol, huyu anakuwa kichaa. Lakini wewe unasema jamani, kuna watu wanaingia, kuna watu wamebeba majeneza wanaingia. Wenzako hawaoni cha kusaidia, kwa sababu tena ukitaka kukimbia wanakushikilia hapo hapo, na wakati unaona jeneza ndio linakusogelea na wenyewe wanakushikilia. Yaani wewe unataka wakimbie na wewe, lakini na wenyewe wanafanya nini? Kwa sababu picha unayoiona wewe sio picha wanaoiona. Na ndio maana kuna lugha zinatakiwa zifanane ili msonge mbele, lakini lugha za kiroho hautakiwi ufanane na mtu ndio usonge mbele. Inatakiwa usonge mbele peke yako kutokana na picha yako unavyoiona. Haleluya. Peke yako kutokana na picha yako unavyo unasonga wapi? Usimuulize mtu, kwa sababu kuna mwingine huyo Yesu unayemdhani wewe kwako ni Yesu, kwake yeye ni Yohana Mbatizaji. Wengine ndio walienda mbali wakasema, wengine wanakuona kama wewe ni mmoja wa Wa manabii yoyote atakayepita, nabii yoyote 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 atakayepita na wewe unaungwa humo humo. Yaani ukikaa wewe na Elia na Naumu, ukikaa na wale manabii wote kina Hagai, ukikaa na wewe Yesu, mkitambulishwa mnaambiwa hawa ni manabii. Ni namna gani unaweza kumchanganya Yesu na Hagai? Kuna namna gani unaweza kumchanganya Yesu na Yeremia? Na ukimchanganya Yesu na Hagai, hivi utapokea upako wa Yesu? Angalia, akasema na ninyi je, picha yenu ikoje? Ninyi je, picha yenu ikoje? Petro kimbelembele akanyosha mkono. Akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akaambia Petro, hii picha wewe utaipatia wapi Petro? Petro, Petro, I know you. Ninakujua Petro. Hii picha hana mwanadamu. Hii picha ukiona imeumbika ndani yako, ujue ni Baba yangu wa mbinguni ndio ameiweka ndani yako. Na wewe ni Petro. Aha, juu ya hiyo picha uliyoiona ndio kanisa langu litajengwa, na malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa lenye picha ya Kristo kama mwana wa Mungu aliye hai. Ukiwa na picha ya Yesu ndani yako, pita mahali popote, katiza mahali popote. Na ndio maana wiki kama mbili zilizopita Roho Bwana alikuwa ananifundisha kitu, nikakiona kwa picha ya ajabu sana, nikashindwa hata kukiongea. Nikaandika tu sehemu kwenye hizi simu, nikaandika, Bwana, kama hauna Yesu usimchokoze nani, ila kama una Yesu ndio wewe ukafanya nini? Ukamchokoza Shetani. Yaani kanyaga, kanyaga, kanyaga. Na wakati huna picha ya kinachotufanya tumkanyage shetani ni nini? Na ndio maana shetani akija kwanza na kutingisha, anaangalia una picha gani. Ukizidi kutembea na picha, kama vile ambavyo kichwa cha somo letu la pili kinasema, unapozidi kutembea na ile picha ndipo unapozidi kuwa mshindi. Haijalishi picha unayo leo. Picha ya leo haitakuokoa kesho. Picha ya leo inakuokoa leo. Picha ya kesho inakuokoa kesho. Picha ya kesho kutwa inakuokoa kesho kutwa. Huwezi ukasema unatembea na picha ya jana ikuokoe leo. Kama leo una picha nyingine tofauti na ya jana, umeangamia. Kiswahili kimeeleweka? Kiswahili kimeeleweka? Kuna mtu ananielewa vizuri? Unapata vizuri eh? Picha ya leo inakusaidia lini? Kesho unahitaji uwe na picha ya leo pamoja na ya kesho. Kesho kutwa unatakiwa uwe na picha ya juzi, jana na leo. Utakapoenda kesho yake itakusaidia kwa kuwa na picha ya juzi, jana. Kila mtu mmoja anaelewa. Na ndio maana unaweza ukatendewa muujiza leo, Bwana akatembea na wewe. Ukipoteza picha, unashangaa Bwana amekuacha. Kwa sababu gani? Kwa sababu umepoteza nini? Picha. Nini maana yake? Lazima picha utembee nayo. Mwambie jirani yako, lazima utembee na picha. Mwambie jirani yako, lazima utembee na picha. Linda picha yako. Kuna mtu mmoja anaelewa? Linda picha yako. Sikia nikwambie, mimi ni nani? Pastor Myamba. Sawa sawa. Jana nilikuwa naitwa nani? Emmanuel eh? Leo naitwa nani? Kwa leo sio Emmanuel kabisa. Ni yule yule pastor eh? Ni leo ni pastor eh? Na kesho sinaona naitwa pastor. Sinaona kila siku naitwa pastor. Ili mimi nizidi kuwa pastor, lazima nilinde picha yangu ndani ya kwamba mimi ni pastor. Na nikija, yani sikia, unapokuja kwangu namna hii, yani mimi na kwa taarifa yako najiona ni pastor. Nimebeba majibu yako. Yani unapokuja namna hii, naona nimebeba nini? Majibu yako. Na vile ninavyozidi kujiona nimebeba majibu, mafuta ya majibu yanaanza kumiminika.
Na ndio maana hakuna aliyesogelea kwenye uso wangu hivi nimhudumie nisipate faili lake linasoma nini. Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu huwa sijioni mimi ni muumini mwenzako, na hata siku moja siji kuwa muumini mwenzako. Sawa sawa. Yaani kwa lugha nyingine, mimi nina utofauti mkubwa sana na jirani yako wa kulia na kushoto. Sikia, hiyo picha usipoiona wewe huwezi ukaja kwangu ukapokea. Lazima hiyo picha iumbike ndani yako, ujione kabisa ninakoenda sasa hivi ninaenda kukutana na wakili wa siri za ufalme. Ndio maana Paulo anawaambia Wakorinto, anasema nyinyi Wakorinto mtupokee kwamba sisi ni mawakili, ni watumishi wa Mungu na mawakili wa siri. Msipotupokea hivyo hatuwezi kuwahudumia. Akasema hivi, tupeni nafasi ndani yenu. Picha. Mtu mmoja kwenye familia juzi, wakati niko nisipo hapa, niko safarini, ameniandikia message ya kunilaumu sana. Akaniambia, wewe ni mchungaji wa familia, watu maelfu kwa maelfu ndugu zetu wanasema tumepata neema ya kuwa na wewe kwenye familia, lakini pia sisi wenyewe tunajiona tumepata neema ya kuwa kwenye familia. Kwa nini hili haulibebi kwa mzigo kama mchungaji? Kwa nini unabeba mambo ya wengine kwa mzigo kuliko kulibeba hili? Alafu nikaambia hivi, hata nikirudi pia nitaendelea kulibeba hivyo hivyo. Ya sawa tu, sawa tu. Sisi tunasikia watu wakipona wanakuja kutushuhudia sisi. Ni ukweli. Ambia kuna watu naombea kwa simu tu wanapona, wanakuja kutushukuru sisi. Nikamwambia pokeeni hizo shukrani. Kuzipokea sio shida. Lakini kuja kuwahudumia ninyi mpaka muwe mna picha yanaowahudumiaga. Sawa sawa. Na ndio maana Yesu akasema hivi, katika miujiza yote iliyotendeka, mahali pale ambapo alizaliwa hapakutendeka miujiza mingi. Unajua kwa sababu gani? Walipokuwa wakimwangalia walikuwa wanaona picha ya Yusufu, Mariamu na katoto kao. Na ndio maana Mafarisayo walikuwa wanagombana na Yesu. Wakamwambia, ni wewe kujiita mwana wa Mungu tunakupiga mawe leo. Kwa sababu gani? Wao wana picha yao na Yesu ana picha yake. Walichokuwa wanagombana, Yesu akitaka kuleta picha yake jinsi alivyo, Mafarisayo na wao wanaibua picha yao jinsi wanavyomuona. Na ndio maana huwa nawaambia watu, ukishaona umeingia kwenye vita na umepigwa picha yako juu yangu imeharibika, ondoka taratibu, nenda mahali pengine ambapo picha yako itakuwa sawa sawa na yule mhudumu atakao kuhudumia pale. La sivyo unaweza ukajikuta picha imeharibika, umeendelea kung'ang'ana hapo, kaanza kubeba laana badala ya baraka. Kama unadhani picha yako kwangu imeharibika, inaitwa taratibu, ili usiingie kwenye shida. Kwa sababu wakati wewe picha imeharibika, wenzako picha bado iko salama na wanaendelea kupokea uponyaji. Haleluya. Kuna mtu mmoja anaelewa? Gonge jirani yako, mwambie hivi, anakuelewa haya kweli? Mwambie anakuelewa haya kweli? Picha. Watu kwenye Biblia walikuwa wanapata picha. Wote waliotembea na nguvu za Mungu walipata picha. Na ndio maana kwa taarifa yako kitu kimoja, tunapoenda kwenye kichwa cha tatu cha somo letu la leo kinaitwaje? Kupoteza. Asante sana. Kwenye kupoteza picha rohoni tunaona taarifa za Yeremia. Yeremia kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza, tuchukue kutoka hapo.
Yeremia sura ya kwanza mstari tuanze kusoma ule wa 4. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Tayari umefika?
Amen.
Na naomba nisome.
Yeremia sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 4 inasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Asante. Hiyo ni picha ya nani? Juu ya nani? Hiyo ni picha ya Mungu juu ya nani? Rudia tena tuione picha ya Mungu.
Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Hiyo ni picha ya nani kanisa? Ya Mungu. Kwa taarifa yako, hata we Mungu ana picha yako. Haleluya. Hata we Mungu anafanya nini? Ana picha yako. Angalia ule wema wa Mungu. Unadhani kuna picha mbaya kwako? Eti Mungu anapotupenda, unadhani kuna picha mbaya kwako? Yeye anayetuazia mazuri, unadhani kuna picha mbaya kwako? Angalia sasa anayeharibu picha ndani ya mtu. Tuendelee.
Ndipo niliposema, Ah Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Angalia, hiyo ni picha ya nani? Inapigana na picha ya nani? Muulize jirani yako, vipi hapo hapahitaji maombi ya ukombozi? Mgonge gonge, ambie hapa hapahitaji maombi ya ukombozi. Kipindi anasema tangu, yani mimi nimeanza kukuweka wewe tumboni mwa mama yako, nimesha kuwekea ndani yako unabii. Wewe ni nabii. Ulipozaliwa wewe umezaliwa nabii. Mbinguni tulishangilia kwamba tarehe ya leo nabii amezaliwa. Anauliza, wewe una picha hiyo? Akasema a. Kwanza mimi kufanya nini? Bado mtoto mdogo. Picha imefanyaje? Imeharibika. Aliyeiba ni nani? Tushajua. Kumbe picha Mungu anazo zimenyoka, ila shetani anaiba picha ndani ya mtu. Ukisoma kwa wakati wako, kasome kitabu cha Kutoka kuanzia ile sura ya kwanza pale, soma yote, angalia na ya pili na ya tatu hadi ya nne, soma, utaona story nzuri sana pale. Musa anaambiwa, Musa, wewe nimekuchagua, ulizaliwa kwa kusudi, kwa ajili ya kuwatoa watu wangu katika mikono ya Farao. Akasema, Bwana Mungu, mimi siwezi kufanya nini? Kusema. Akamwambia, ni nani anayeumba mdomo? Ni nani aliyeumba mdomo? Mungu akaona sina haja ya kuanza kumtengenezea picha huyu sasa hivi. Akasema hivi, na wewe si hujui kuongea, ndio kiteteo. Akasema, wewe najua picha yako imevurugika. Mimi sikuweza kumuumba mtu asiyeshindwa aende akafanye kazi yangu. Nilikuumba lakini picha imefanya nini? Imeharibika. Wacha nikutengenezee picha kamili, nisianze kukuhubiria bwana, muda unaenda. Namuinua kwako nani? Namuinua kwako nani? Haruni. Hapa akasema hivi, sikiliza, picha haitaharibika. Akasema hivi, watu, kasome Biblia, ndio maana nimekupa hiyo assignment. Akasema hivi, watu wakimuona Haruni watamuona nani? Musa. Watu wakimuona Musa watamuona Mungu. Ushasoma maandiko hayo? Nini maana yake? Inamaanisha Haruni alikuwa hana picha ya yeye peke yake, alikuwa hana picha. Yaani watu walikuwa wakimwangalia hivi, wala hawana time na Haruni, wanamuona nani? Musa. Ukitaka kujua kama ningekuwa nimepata muda mzuri, ndio maana shetani alipambana sana leo nisipate muda, naenda kwa haraka. Nilitaka nipate muda mzuri kweli kweli. Adui amepambana kweli kweli. Na ndio maana naona naenda ta ta ta. Lakini kama ningepata muda nikuelezee kile Roho wa Bwana alichosema na mimi, ungefurahi sana. Kwa sababu haya yote ilibidi tuyasome, uyaone. Na ndio maana unakuta Musa alipoondoka kaenda mlimani, akakaa muda mrefu.
Haruni huku peke yake alikuwa na picha yake peke yake. Ametingishwa tu. Kwa kuwa jamaa hana picha, ametingishwa tu, akasema mbona Musa mwenyewe amechelewa, harudi, labda ameshakufa, tutafanyaje? Haruni hapo hapo kwa kuwa yeye peke yake hana picha, akasema leteni pete zenu, leteni tumtengeneze ndama wa nini? Zamani kabla Bwana hajanifunulia nilishangaa, nikamwambia hivi Haruni, hivi kweli mbona hata mimi ningeweza kupambana niseme tu msubirie subirie. Haruni, mbona umeanguka kirahisi Haruni? Umeona ishara zote Haruni. Nikaja baadaye kufunuliwa kwamba Haruni yeye kama yeye alikuwa hana picha. Watu walikuwa hawamuoni Haruni. Hamna sehemu alisema hivi, Mungu akasema watu wakimwangalia watamuona Haruni. Kasome maandiko. Kasome maandiko. Maandiko yanasema hivi, watu wakimwangalia Haruni wanamuona nani? Musa. Na ndio maana nikisema yule ni katibu wangu, mkimwangalia katibu mnamwona katibu? Mnamwona nani? Akija kukupa taarifa unamwona yeye? Unamwona nani? Yeye kama yeye peke yake hana picha. Na ndio maana picha ikiharibika unashindwa kuchukua mafuta. Mafuta yanamiminika kwenye ile picha. Ndio maana akasema hivi, unaona nini? Na ndio maana Yeremia baada ya kwamba ametengenezwa, ukiendelea kusoma hapo, alivyotengenezwa akawekewa mikono, aliposema mimi ni mtoto mdogo, akamwambia njoo hapa wewe, akamiminiwa mafuta, pokea, kuamka tena, picha irudi tena, pokea. Halafu alipopigwa mafuta pale, pokea, akawezeka wezeka pale, akaanguka, watenda kazi akamnyanyua, pokea tena wewe, picha irudi, pokea, akaanguka, anyanyuka. Akasema unaona nini? Akasema naona ufito wa mlozi. Akasema picha umeiona vizuri, naliangalia neno langu nipate kulitimiza, nenda kazini. Nini maana yake? Kuna watu wengine mnapitia misukosuko, zinatengenezwa picha. Picha zimepotea. Kwa hiyo mnapitia misukosuko ili fanya nini? Mtengeneze nini? Picha. Tengeneze picha. Kuna mtu mmoja Roho wa Bwana akaniuliza, nikawa nasikia ndani yangu kumtafuta. Nimeonana naye, simjui jina, sura namjua. Leo nimekutana naye. Nikawasema sikujui jina lako, lakini nilivutiwa tu kukutafuta, kukuhudumia. Akaniambia, Pastor, ni Mungu alikutuma. Nikaambia ni nini? Akasema hivi, nyakati zile ambazo tulikutana na nikakuhudumia, nyakati zile nikiwa kazini nilianguka, damu zikaanza kutoka masikioni, wakanipeleka hospitali, tundika madripu, damu zinaendelea kutoka masikioni. Baada ya hapo damu zilivyoanza, wakahangaika, damu zilivyo stop, akaambia hivi, mguu ukaanza kuwa kijani, ukaanza mguu kuoza, mguu unaoza, unatoa harufu kabisa ya kuoza na kutoa kama mnavyoona nyama iliyooza, na ndio ulikuwa mguu wake. Akasema hivi, watu walikuwa wanakimbia hata kuingia chumbani kwangu kuniangalia. Mimi mwenyewe nilishakata tamaa, niliona sasa sina ujanja. Akasema hivi, nimeenda hospitali, hospitali wamenirudisha. Akasema kwa hili sisi tumeshindwa, rudi nyumbani, rudi nyumbani. Kufika nyumbani akasema mguu ulioza, ulioza. Mpaka kuna sema hivi, kuna siku nikasema huyu Mungu yupo. Anasema hivi, nikasema Mungu yupo. Anasema siku niliyosema Mungu yupo, mguu ukaacha kuoza, ukaanza kurudi kwenye afya yake mpaka hivi leo. Cha kwanza nikamuuliza unasali wapi? Anasema hata sijielewi elewi. Nikamwambia ndio maana nililetwa kwako. Nikaanza kazi yangu hapo. Nikaanza kazi yangu hapo. Huyo mtu ninavyoongea hivi nimeonana naye saa 10 leo. Yaani wakati nyinyi ibada imeanza hapa, mimi ndio nilikuwa naongea naye.
In fact, yeye pia amechangia pia kuchelewa kwangu mimi kuja kwenye ibada. Nimeanza kuongea naye, lakini nilivutika sana, nikamshangaa Mungu kwamba Mungu alikuwa anataka nipitishe nione, aendelee kunifundisha. Unajua Mungu sio nyakati zote anafundisha kwa akili, kwa mawazo. Kuna nyakati nyingi Mungu anataka akuonyeshe picha. Ndio maana nikasema ningepata muda mrefu wa kusema na wewe hili somo ningeenda mbali sana, lakini wakati naelekea ukingoni nataka niongee mambo muhimu. Kwa mfano, Yeremia anachukuliwa, anaambiwa hebu shuka kwa mfinyanzi. Ukifika kwa mfinyanzi simama namna hii, umwangalie anachokifanya. Alafu ule mfinyanzi yeye anaendelea na kazi zake, hamjui Yeremia. Yeremia anaondoka zake kwa maelekezo, anaenda moja kwa moja kwa mfinyanzi. Wafinyanzi huwa wanakuwa na gurudumu linazunguka, alafu wanaumwaga ule udongo, alafu wanaanza kumold, wanaanza kutengeneza. Kwa kuwa gurudumu linazunguka, kwa akifanya hivi lile gurudumu linatengeneza kile chombo, akilisimamisha lile gurudumu ndio inaonekana kumbe alikuwa anatengeneza chungu. Kwa hiyo sasa Yeremia yeye hajui Mungu anataka kusema nini, lakini Mungu anataka Yeremia aione picha. Wapendwa, somo la leo ni kubwa sana. Mungu anataka Yeremia aione nini? Picha. Akaenda mpaka pale kwa mfinyanzi, akaangalia, alafu yule mfinyanzi baada ya kuona akashangaa, chombo alichotaka kukitengeneza sio kile. Akakoroga ule udongo. Alivyokoroga ule udongo, huwa wanaukoroga wanaukanda tena vizuri, halafu anarudia kutengeneza chombo kingine kwenye udongo ule ule alitaka kutengenezea chungu, anaweza akaamua akatengeneza vikombe. Kwa hiyo Yeremia anaangalia, anaona chungu kimekosewa, halafu ghafla yule mfinyanzi amegeuza, anaanza kutengeneza vikombe. Halafu alivyotengeneza vikombe, picha ameiona kwamba ni udongo ule ule uliokuwa unataka kutengeneza chungu. Mfinyanzi alivyokosea katengeneza vikombe, akaambia toka, nimemaliza na wewe, hebu nenda pembeni. Akaenda kama hatua chache, akaanza kusema naye, umemwona mfinyanzi alichokuwa anakifanya? Akasema ndio nimeona. Akasema umeona nini? Akasema nimeona anatengeneza udongo katika chombo alichotaka kutengeneza, kilipoharibika akageuza ule udongo akakitengeneza chombo kingine kizuri alichotaka kukitengeneza. Akasema kawaambie taifa la Israeli kama ulivyoona kwamba mimi kwao ni Mungu zaidi ya mfinyanzi, ninaweza kuwatengeneza wakiumwa, ninaweza kutengeneza mwili ule ule unaoumwa ukawa mzima. Kwenye maisha yale yale ya umaskini naweza nikawatengeneza kwa maisha yale yale, mahali pale pale, nchi ile ile, kabila lile lile, jina lile lile, akawa tajiri. Lakini kabla ya hapo alienda akamwonyesha nini? Picha. Na ndio maana wapendwa, natamani kuacha, lakini mnivumilie dakika moja. Ndio maana tunapoenda kuota, kwa nini tunasema ushughulike na ndoto? Kwa nini tunasema ushughulike na ndoto? Mungu alipokuwa akiongea na Farao alimuonyesha nini? Picha. Sasa akaona ng'ombe saba wanene, baada hapo akaona wale wembamba. Alafu ndoto inaishia hapo, anaamka. Hasa anajiuliza hii ni nini? Mungu anamuonyesha picha. Anaambia hivi, kwenye picha hii kuna maelekezo yangu. Ni mpaka ile picha uipate tafsiri yake. Angalia jinsi Yusufu alivyokuwa akiangalia ndoto zake. Ile ndoto ya miganda ni picha. Alipoenda kuwasimulia ndugu zake, ndugu zake wakaiona ile picha, wakachukia. Kwa sababu gani walichukia? Kwa sababu walikuwa wanajua kuna nguvu kwenye picha anayoiona. Hata wewe ukiona picha ya utajiri wako, ndio shetani anapambana hiyo picha ivurugike, kwa sababu ndio nguvu yako. Shetani anataka ujione wewe maskini, na ndio maana Biblia inasema vile mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Unajionaje nafsini mwako? Kwa picha. Nini maana yake? Nikitaka kukutengeneza wewe kuwa tajiri, lazima niibadilishe picha ndani yako.
Itoke picha ya umaskini ije picha ya utajiri. Kuna mtu mmoja anaelewa? Kuna mtu mmoja anaelewa? Kuna mtu mmoja anasafishwa. Yaani hivi unavyosikia pia kuna picha inaumbika ndani yako. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Na ndio maana mtu anasema wewe ni nani? Mimi ni tajiri, mimi ni mkubwa, mimi ni vile. Hii ya kuongea sasa hivi, hii mara nyingi tuiache, ishie hapa hapa. Ukishakaa peke yako namna hii huna hata nauli. Je, unajiona bado tajiri? Sawa sawa. Si kama mnanielewa? Ile kipindi mama mwenye nyumba anakuambia, sikia mama, kesho ikivuka utanijua mimi ni nani. Je, huwa unajiona wewe ni tajiri? Mbele ya kauli ya mama mwenye nyumba, huwa unajiona wewe ni tajiri? Halo? Bosi wako anakuambia sikia, you are fired. Umefukuzwa. Hivi unajionaga wewe ni mtawala? Hivi lile neno anasema popote utakapokanyaga nyayo wa mguu wako nimekupa, pale ulipoambiwa kuanzia leo huna kazi. Wewe unyayo unauonaga umekanyaga mahali kweli au unaona uko angani? Kwa sababu picha ikifutika na mamlaka imeondoka na nguvu zimeondoka na mafuta yameondoka. Picha ikija inabeba mamlaka na nguvu iliyopo na kila kitu. Picha. Sio kama unanielewa? Ukiachana tu na picha, na ndio maana kwa nini viongozi wetu wa kanisa wamekaa hapa mbele? Kwa nini? Kwa nini wasikae kule pembeni wakajichanganya? Kwa nini tumesema viongozi kaeni hapa? Kuna maana kubwa ni mbili. Maana kubwa ni mbili ukiachana nyingine. Maana ya kwanza, wao ni viongozi, inabidi wanisikie mimi kwa ukaribu zaidi kwa ajili ya kunisaidia. Lakini maana ya pili ni wao wawe na picha ndani yao kwamba wao ni viongozi. Sawa sawa, wao ni viongozi. Picha. Na ninyi mkiwaangalia lazima na nyinyi mpate picha kwamba nyinyi ni nani? Ni viongozi. Na ndio maana kiongozi mkubwa akienda kukaa kule akasema mimi na socialize, acha nikae huku, unapoteza picha ya wale watu unaowahudumia. Na ukipoteza picha, kesho unapoteza na mamlaka. Sio kama nielewa? Hawa wanaokaa kwenye viti vyeupe ni akina nani? Mashemasi, na humo ndani yake kuna nani? Kwa nini tumewapa viti vyeupe? Kwani kiti kukalia kingine hawezi wakakalia? Kwa nini tumewapa viti vyeupe? Tunataka kuiona picha. Ndio maana tumeweka na viti vyao vimekaa vyeupe, waone ya kwamba wao sio wa kawaida. Wawe watakatifu, wawe wasafi kwa ajili ya kuwalea wenzao. Maisha yao ni malezi kwa wengine. Wajione watofauti wakikaa, picha inaumbika ndani yao, lakini picha inaumbika kwa Haleluya. Kuna mtu mmoja anaelewa? Hello? Sasa nataka kwa haraka nikuambie mambo machache ambayo ni hatari sana. Sawa? Uko tayari? Tuandike haraka haraka. Mambo hatari. Jambo la kwanza ambalo ni hatari sana. Kuna mambo kadha wa kadha, haraka haraka. Jambo kubwa la hatari ni kumuombea mtu ambaye bado hajatengenezwa kugeuzwa picha anayoiona. Kukazana kumuombea mtu pasipo kumgeuza picha anayoiona. Jambo la hatari sana. Ninajua wapo watu mahali hapa, wengine ni wagonjwa wanahitaji tuombe, nitawaombea. Lakini jambo la kwanza ni lazima picha iwepo. Unapokazana kumwekea mtu mkono ambaye picha yake hajaitoa, Hana picha sawa sawa. Huyu mtu hata akipokea uponyaji ni rahisi sana magonjwa kumrudia, ama ni rahisi sana vita kumrudia. Na ndio maana usione kwa nini mtu anaweza akaja, kama nilivyotoa mfano wa ndugu zangu waliosema nenda kamwombee mtu fulani. Yaani wananiambia mimi nifunge safari niende nyumbani kwa ule mtu niende nikamwombee, na yeye ananijua na ana namba zangu na hajaomba mimi niende nimuombee. Mimi nifunge safari hapa niende nikamuombee. Hiyo picha haiwezi pitisha muujiza hata kama nina nguvu za Mungu. Sio kama tunaelewana? Ni lazima kuwe kuna demand, kuna uhitaji, kwamba namhitaji Yesu. Kwa nini watu wanapigwa hawaji kanisani? Shetani anawazuia watu wasije wakasikia wakafunguliwa kwa picha watakokuwa wanaipata kupitia neno. Hatari sana kuwa na vipindi vifupi vya maandiko na kuwa na vipindi virefu vya maombi. Hatari hiyo. Hatari ya pili hiyo ni kuwa na vipindi vifupi vya maandiko na kuwa na vipindi virefu vya maombi na maombezi. Ni hatari. Kanisa letu limefanikiwa kwa sababu gani? Kanisa letu mafundisho yake yanampa mtu aione picha fulani katika ulimwengu wa roho. Kazi kubwa ya kanisa ni kutengeneza picha. Kanisa likipoteza mwelekeo ni hatari. Kazi kubwa ya kanisa ni kutengeneza picha kwa watu wake ya jinsi Mungu alivyo. Kanisa likipoteza picha ni hatari sana. Ni hatari sana. Kanisa mahali hapa ni mahali pa kutengeneza picha za kiroho za namna watu wakutane na Mungu wao kupitia picha. Haleluya. Kanisa likipoteza mwelekeo wa kufundisha watu waione picha, hilo kanisa limekufa. Na ndio maana kanisa lililo imara msingi wake uko kwenye neno, sio kwenye maombi na maombezi. Kwenye neno. Kwa sababu idadi ya watu wanaoponea kwenye neno ni wengi kuliko wanaoponea kwenye maombi na maombezi. Idadi ya wanaoponea kwenye neno ni wengi kuliko idadi wanaoponea kwenye maombi na maombezi. Na anayeponea kwenye neno uponyaji wake ni wa kudumu, unaitwa uzima wa milele. Uponyaji wa mtu anayeponea kwenye neno, uponyaji wake unaitwa uzima wa milele. Si kama naelewa? Najaribu kwenda haraka haraka sana, ningekuwa na muda ningeenda taratibu, lakini naenda haraka haraka kwa sababu najua tumekaa muda mrefu. Wanaoponea kwenye maombi na maombezi, uponyaji wao sio wa kudumu mpaka watengeneze hali ya kudumu. Ndio maana Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali pasipo maji kuiangalia nini? Nyumba yake. Haleluya. Haleluya. Ila anayeponea neno, hakuna pepo mchafu anaendaga sehemu kusubiria. Huyo mtu amekuwa amepona tena, amepona kweli kweli. Hasumbuliwi tena aliyeponea kwenye neno. Anayeponea kwenye maombi na maombezi, pepo anaenda mbali kumwangalia kama huyo mtu ataingiza neno, atapata picha. Picha isipokuwepo mapepo yanarudi. Mwenye masikio na asikie. Kuna mtu mmoja anaelewa? Bwana atie nguvu. Mungu abariki sana. Naweza kusimama.